Mambo ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ bwana, karibu tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo nataka nikupe features mbili ambazo zipo katika WhatsApp. Sidhani kama utakuwa unazifahamu hizi. Kama ni mtumiaji wa WhatsApp ambaye every single day unatumia, basi huenda ukawa unazifahamu. Twende katika WhatsApp profile kuelekeza jinsi gani unaweza ka apply hizi features katika hiyo WhatsApp yako. Tafuta faili lako la WhatsApp, utabonyeza hapo. Ukiingia katika conversation na mtu, endapo unataka kureply message yake, una uwezo wa kuslide hiyo message mpya ambayo amekutumia hapo, ukaislide kulia. Ukislide kulia kisha ukaiachia, automatically itakaa chini kama vile ni series ya hizo conversation zenu katika huo wa message. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapa ikaenda kama ime attach message yake pamoja na message yako. So hii njia sidhani kama utakuwa unaifahamu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi unaweza ukaniambia kwenye comment. Na sehemu ya pili, jinsi gani sasa unaweza ukaleta muonekano mzuri katika upande huo wa message pindi ambapo unachat na huyo mtu. Ingia katika vidoti vitatu hapa juu, sehemu ya kulia, sehemu ya options. Kisha zitafunguka options kama unavyoweza kuziona hizo hapo. Karibu na chini hapa utaona kuna sehemu imeandikwa chat theme. Bonyeza hapo kwenye chat theme. Kama unavyoweza kuona zimefunguka themes mbalimbali ambayo nimeiweka sasa hivi, nimeapply ni hii hapa. Unaweza ukachagua yoyote ambayo unaitaka wewe ambazo zipo hapa. Unaweza ukaingia katika hizo themes kisha ukaanza kuscroll kutafuta ambayo utaipenda. Unaweza ukaendelea kuscroll ukaona themes zikiwa zinaonyesha background pamoja na hizo text za away pamoja na wewe ambaye unatuma kwa wakati huo. Kwa unaweza kuona themes mbalimbali ambazo zipo hapa. Endelea kuscroll utaona themes zikiwa zinaonyesha kwa mtindo tofauti tofauti. Utachagua ambayo unaitaka wewe ukaiweka hapo. Tuweke themes hii hapa ya black hapo. Ukiapply itakwenda, yes, ananiambia hapo okay, set theme. Baada ya kuapply hiyo theme itakwenda katika ile chatting ambayo ulikuwa una chat na yule mtu tu. Kama unavyoweza kuona hapa nimebadilisha muonekano mzima wa hii chatting hapa. Kwa hiyo itakuja na theme ya aina hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaweka muonekano tofauti tofauti kutokana na zile themes ambazo zipo pale. Yes, hizo ndo features ambazo nimekuelekeza kwa siku ya leo. Kama ulikuwa uzifahamu, basi ndo mara yako ya kwanza kuzifahamu, unaweza kuzitumia kuanzia sasa hivi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu Kipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech kutoka hapa. Usiache kusubscribe. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata content nyingi zaidi zinazohusu masuala ya tech. Enjoy.